Tulikutana mwaka 2004 au na tatu kuja kufanya show. Papi alikuwa anazindua nini albamu ya Wafalme Watatu. Kulikuwa Papi, Banana na Q Chief. Kwa hiyo waliokuwa wanasindikiza ile show walikuwa ni Mandojo na Domokaya. Kwa hiyo first time tulikutana Buguruni, kulikuwa kuna mazoezi ya live band. Mimi nilikuwa na Papi pale, ndo tukaanza sasa pale kufahamiana nini, piga piga mabanjo. Kuanzia mwaka ule sasa ndo akawa mshikaji wangu mpaka leo.
Kwa hiyo wewe kwa mara ya kwanza ulikutana naye Arusha au Buguruni?
Ah, no, nilikutana naye hapa Bongo Buguruni wakati ametoka Arusha, sasa amekuja kufanya hiyo show ya Wafalme Watatu ambayo alikuwa ni Q Chief, Banana na nani na hiyo yani yeah.
Tuambie kipindi wa Mandojo na Domokaya wanarekodi albamu yao ambayo iliwapa mafanikio makubwa kabisa ya Taswira. Wewe ulikuwepo maeneo gani na ulichukuliaje ile albamu?
Taswira, yani unajua Taswira ilikuwa ni yani ile albamu nyimbo zilikuwa zishatengenezwa kitambo, lakini labda uniambie hizi nyimbo za sasa hivi ni Zikwe Hai ndio nyimbo ambazo tulikuwa tunafanya wakati tuko pamoja, lakini Taswira ni nyimbo ambazo zilikuwa zishatengenezwa kitambo. Domo alikuwa anaandika na Dojo anaandika, walipokuja kukutana wakatengeneza hiyo album ndio ikatoka ile pale Taswira. Lakini hizi nyingine ni Zikwe Hai nini ndio tulikuwa tunafanya tuko pamoja hivi.
Hivi kwa mfano ikitokea mtu anataka kununua catalog ya muziki wa Mandojo na Domokaya, pengine wewe unahisi ni kiasi gani kinaweza kikatosha kwa
A lot of money my friend. Watu wana talent, wale watu wasichukulie poa kwa sababu ya mazoea, lakini huwezi kukaidilia. Shansoma, lakini sio masiara.
So bro, moja kati ya kwenye ngoma ya za Mandojo na Domokaya kuna mstari wanasema imepigwa simu twende Alhamisi tukaingize vocal tukafanye beat.
Twende Vingunguti Alhamisi studio vocal tukafanye beat ya
Wakaibiwa baadhi ya vitu vyao. Wewe kuna moment ambayo unaiona na unaikumbuka ambayo ilikuwa ni changamoto kwenye mziki wao mpaka kufika hapo walipofika?
Okay, ile story ilikuwepo ni reality kwa sababu Domo aliandika ile, kwa sababu Vingunguti ni kwa babake mdogo na marehemu baba mdogo Kiki, na ndo alifika kule baada ya kutoka Arusha moja kwa moja, ikabidi Dojo akamwambia bwana, kwenda kufika tutabidi tukafikia kwa baba mdogo kule au vipi? Kwa hiyo akafikia kule Vingunguti kwa baba mdogo Kiki, na ile story aliyokuwa ameiandika Domo ikawa kweli, ikaibiwa buti, mabovu, hela nini kwa baba mdogo, ndo hivyo. Kwa hiyo yani ilikuwepo ngumu yani kutoka sasa pale Vingunguti kwenda studio kwa P-Funk, nauli hawana, inabidi pale watu wafanye mambo ya kuungaunga tena.
hivi? Unakumbuka kitu gani kipindi kina Dojo amedondoka mtoni kwa mara ya kwanza kwenda Uingereza? Baada ya kurudi Bongo walikuletea zawadi, alikuletea zawadi gani Dojo na uliipokeaje hiyo?
Okay, maskini ya Mungu. Da, kuja na mabanjo pale kwa sababu si unajua kuja magita na mazagazaga, si unajua mtu tena ametoka Europe tena, kwa hiyo kuna zawadi kama hivyo, raba nini nini, vitu vya staili hiyo. Ndio.
Watanzania wanapaswa kumkumbuka vipi marehemu?
Joseph Michael Ngosso alikuwa very smart, alikuwa talent, mwimbaji mkali. Kwa hiyo watamkumbuka kwa zile kazi alizokuwa anafanya. Wasikilize zile ngoma, hamna nyimbo ambayo yani zote zilikuwa zinarekebisha, zinaelimisha. Kwa hiyo hivyo vitu ndio vya kukumbukia hapo. Sikia kama hivyo kazi yake Mola haina makosa tena, na leo imekuja tena upande wetu kama imerudi. Kwa vitu kama hivyo mwanangu.
Kwenye tamasha la Bongo Flava Honors, mara ya mwisho nafikiri ile show ulihudhuria.
Mimi nilikuwepo. Nilihudhuria.
Ulionaje show yao ya mwisho kabisa kwenye tamasha la Bongo Flava Honors?
Mshikaji wangu noma sana. Acha mwanangu. Siwezi kukuelezea bwana, kusema kweli. Ilikuwa wanda. Sasa siwezi kusema hajawahi nini show kama ile kwa sababu zilifanyika nyingi, lakini kama mtu aliona anaweza akajua uwezo uliofanyika kwenye namna gani. Yeah. Was special. Watu walienjoy, pigwa mabanjo, watu wameimba, yani fresh.
Shukrani sana kwa.